Wacha we, Love Dot ndani ya nyumba.
Niambie my Yeah.
Ehe.
Ready kuwahudumia.
Nakuona. Hey, jamani, mambo ni moto kama mnavyomuona Super Woman. Yaani huyu ni mpishi wa kimataifa Love Dot. Kwa watu ambao wameshakulaga chakula chake wanaelewa anachoongelea.
Eh,
Huwa ndio anatupikia hapa na watu wanajua pilao la Wadada Center wakija. By the way, nilikuwa nawaambia jifunzeni, yani familia ambazo wanapika pilao wawalete wadada wawafundishe kupika lile pilao.
pilau.
Eh?
Eh, pilau noma.
Noma, yani siku ya pilao, yani wanasema watoto hawatumwi dukani.
Hawatumwi dukani.
Kweli kabisa.
Wanacheza round.
Wanacheza raundi. Nimekula pilao nakwambia toka nizaliwe. Sijawahi kula pilao analopika Loveness. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka tuanze darasa la pilau tu.
Nashukuru. Pilau.
Pilau tu. Yaani wadada wote wanaopita hapa waweze kujifunza hiyo pilao, lakini na waajiri ambao wanataka wadada wao wajifunze kupika hiyo pilao wawalete tu wa train.
Sawa. Okay.
Au unasemaje?
Karibuni sana.
Yaani tuanze tu na pilau.
Kabisa.
Unajua unapika vingi vitamu vizuri, lakini pilau, maiwi pilau noma noma noma.
Pilau. Lakini pilau. Haya basi waje wote.
Tutaanza kweli, I'm serious. So guys, leo ni siku yetu ya semina. Najua kuna wateja wetu mnatupigia simu na mnaona kama simu hazipokelewi. Siku ya semina kwa kweli tuko bize, kwa hiyo tutawatafuta tukishamalizana na harakati na purukushani za semina. Wale wote ambao tutakuta miss call zenu mtapigiwa, lakini kwa kweli sidhani kama itakuwa ni leo. Obvious itakuwa kesho, kesho kutwa hapo, kwa sababu pia kesho ni Jumapili. Ofisi yetu Jumapili inakuwa inafanya kazi muda mchache sana, lakini kila mtu ambaye ametutafuta tuandikie message. Kama umepiga simu haijapokelea, tuma message, ofisi itafanyia kazi. Lakini kwa siku ya leo elewa kwamba ni siku ambayo tuko busy. Tuna semina yetu hii ya wadada. Semina ya wadada wa kazi na mabosi wao. Sisi tunachoamini, moja ya mapinduzi makubwa sana ambayo natamani kuyaona, of course tumefanya mapinduzi so far. Wadada Center ndio kituo ambacho kimeongeza thamani kwenye kazi za ndani. Wadada wanalipwa vizuri. Lakini tunachotaka ni kwamba sio tu kulipwa vizuri na kutoa huduma nzuri. Ili wadada waweze kutoa huduma nzuri lazima tuwajengee uwezo. Ndio maana kabisa ya hizi semina ambazo tunazifanya. Wadada wajengewe uwezo wa kutoa huduma nzuri kwenye kazi zao, ikiwepo kazi kubwa sana ya malezi na makuzi. Kama unavyoona wadada wanakuja na watoto, Wadada wanakuja na watoto. Watoto ni asset. Watoto yani sio hizi, sio zile zama tu za kumwacha dada yeyote tu na mtoto wako. Lazima uhakikishe umemjengea dada uwezo wa kujua malezi bora, malezi chanya. Na hiyo ndio kazi kubwa sisi tunayoifanya, kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wa dada ili waweze kufanya hilo jukumu lao la malezi, makuzi na maendeleo ya watoto ambayo yatasaidia sana ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye yuko smart atajua kabisa kwamba semina hizi ni muhimu kuliko hata za ofisini kwake. Why? Kwa sababu hawa wadada ndio watu tunaoachia aseti zetu, ndio watu tunaoachia maisha yetu, ndio watu tunaowaachia kila kitu chetu. Sasa unamwachaje mtu vitu vyako vya thamani hujamjengea uwezo? Sijui kama hiyo itakuwa ni akili. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana kwenye hii workshop ya wadada wa kazi na mabosi wao. Upande wa mabosi, kama nasisitiza, mabosi wengi wanahitaji kupata awareness ya namna ya kuishi na wadada, kwa sababu lazima bosi utengeneze environment ya dada kufanya kazi katika mazingira ambayo ni salama na ambayo yana amani ya? Yaani ile mahusiano ya bosi na dada, sio bosi unafokafoka all the time. Hata wewe ofisini kwako hutaweza, hauwezi. Hawa dada nao ni binadamu. Kama una dada ambaye uwezo wake ni wa chini katika kukupa huduma, suluhisho sio kufokafoka na kumtukana na kunini, hapana. Kwa hiyo mabosi nao kwa namna moja au nyingine inabidi ili watoto wapate malezi bora, lazima na bosi na wewe uplay part yako, hasa ya kutengeneza environment ambayo ni rafiki kwa dada ambaye anawasaidia majukumu, environment ambayo sio ya kutukana, sio ya kufoka, sio ya kugomba, bali ni ya maelekezo yenye upendo. Unapotaka dada apende watoto wako, wewe mpende dada pia, onyesha upendo kwa dada. Anyway, karibuni sana. Kwa wale ambao mtakuja kwenye semina leo, nafikiri kuna mengi ambayo tutazungumza katika kufanikisha haya malengo ya kujengeana uwezo. Hasa wadada wajengewe uwezo upande wao, mabosi nao wapate awareness kwa upande wao kwamba lazima wawe wao ndio wanaongoza kwa mifano.
sio kwa kufokafoka. Unamwongoza dada kwa kumwelekeza, lakini kwa upendo, wamwelekeza kama binadamu ambaye ana utu. Yeah. Karibuni. Heri ya mwaka mpya. Haya, karibuni. Haya.